Achia twende kwao.
Imeanza kufanya kazi.
Inafanya sio imeanza kufanya kazi hii, ilikuwa bado haijakaa kwenye mfumo. Leo nafikiri imeonekana. Mmeona shughuli ya Pacome. Pacome hana mbambamba.
Man of the match.
Man of the match. Pacome kwamba alikuwa bado hajaingia kwenye mfumo wa gusa achia twende kwao. Leo umeona Pacome katembea mpira. Hakuna, kagusa, kaachia, kaenda kwao. Kwa hiyo na sisi ndio tumeyafanya yaliyo ya maana. Tumempa man of the match yetu wa mchezaji wa mashabiki ni Pacome Zouzoua. Huyo hapo. Kama walivyosema wao man of the match, na sisi ndio man of the match Pacome Zouzoua.
Magoli matano haya na ushindi huu una
Magoli matano, hakuna goli la penalti, hakuna goli lenye mashaka, hakuna goli la kusema kwamba pale mtu alizidi.
wewe tena.
Hakuna. Hakuna mtu kudondoka wala wapi. Mechi ipo live. Mechi hii inaendelea kuwanyima watu raha kwenye uwanja wa KMC Complex.
Sasa unaongoza ligi sasa unawanyima raha.
Kuna watu mapigo yao ya moyo yanagongea mgongoni dada.
Kwa nini? Wanaongoza ligi
Kuna pumzi ya moto iko nyuma yao. Kule juu alipo wanasema kuna baridi, ile kuna joto linakuja, lipo nyuma yao.
Mpaka wanaogopa.
Wao wanajua dada, hawajawahi kukutana na hii pia. Ukiwauliza washakutana na ile gusa achia, wao watakwambia hawajui.
Wako wanakutana na Gamondi.
Wamekutana na pira Gamondi, hii inayokuja ni gusa achia, twende kwao. Tutakutana.
Wapi?
Tutakutana pale Lupaso. Hatujawahi kumwacha salama.
Wanakuambia msimu huu hiyo hiyo pointi moja anachukulia kombe, sio shida zao.
Hayo ni maneno yao. Ila wakikutana na gusa achia ya Mjerumani, German machine, mama, wanatokea wapi? Hebu niambie wewe mwenyewe tu kama mwandishi unaelewa kabisa kwamba Yanga toka amekuja huyu kocha, changamoto aliyoipata ni watu kuto kuingia kwenye mfumo wa gusa achia. Lakini sasa hivi timu imeingia kwenye gusa achia, twende kwao. Tumepiga kelele mashabiki, Pacome anadribble, Pacome anatembea na mpira. Na Pacome kawa baba, mimi mwenyewe gusa achia naiweza.
Kawaonesha.
Kapiga gusa achia, ngoma hiyo hapo. Man of the match Pacome. Mashabiki tunasema man of the match wetu ni Pacome Zouzoua, huyo hapo. Kagusa kaachia, kolo huyo hapo muulize.
Anakuambia kabisa anateseka.
Anateseka. Njoo tuambie mateso yake kwa huyo hapa.
Kuna mmoja anakuambia bakaame. Moze, umeona gusa Umeona gusa.
Haya, tunataka watuambie.
Yaani wewe gusa achia, baki nafasi ya pili.
Rudi Moze.
Gusa achia, baki nafasi ya pili.
Wafanyaje? Kwamba eti asema eti nyinyi eti mioyo yenu inagongea mgongoni.
Unaenda wapi? Nani kakwambia? Kwanza tunawakera dakika 95, dakika 90 tunawakera. Watagusa wataachia nafasi ya pili.
Kwamba kileleni kwa kuwahusu.
Kuna wahusu vipi?
Kuna baridi vibaya.
Yaani kuna wahusu vipi? Watagusa wataachia nafasi ya pili.
Unakosea sana dada Kumwozi.
Namuita.
Sawa, nisikilize. Ni swali wewe muulize, ajibu, nisikilize. Mbona unasikia? Yeye hapa tukiuliza ana kwamba hivi, mimi na yeye nani mai wa mwenzie? Nani mai wa mwenzie? Nani mai wa mwenzie? Huyu ni mai wetu. Sawa.
Tena.
Kwa hiyo kauli mbiu iliyopo, kila mmoja ashinde zake kwa mai wake.
Sasa akishinda zake, ukishinda zako si ndio anaonekana kombe?
Sawa. Kwani sinakutana naye mimi huyu?
Amekimbia.
Amekimbia.
Anakwambia ya mwisho kumfunga ilikuwa ile, mfungi tena.
Msimfungi tena. Labda muulize anahamia wapi ambako sitaweza kumuingiza chumbani.
Anahamia wapi?
Muulize anakimbilia wapi?
Anahamia.
Nakimbilia Tabora na Azam.
Okay.
Nakimbilia uzee wa nyuki na lambalamba.
Umesikia anakwenda?
Wana pointi zako.
Wale Tabora na Azam.
Haya, nisikilize dada, unasikia? Kwa sasa hivi pira la gusa achia twende kwao linatamba.
Tena.
Huwasikii wanakwambiaje kwamba hizi timu zimedhaminiwa na GSM zote. Sawa. Ila kesho na kesho kutwa watakaposhenyetwa watamtafuta kwamba na wao GSM hawadhamini hao.
We.
Sawa. Hao mshenyeto unawaua. Sisi hatupigi kelele kwamba kwa nini wako pale juu. Acha apigwe na baridi mai wako. Mimi nikitoka kazini na joto, najua napata kitu cha baridi.
Anakusikia Moze.
Lazima nipe kitu cha baridi. Mimi nikitoka kazini na joto langu lazima nimshenyete.
Kauli ile ile. Wewe gusa achia, ongea ongeavyo, nafasi ya pili.
Lakini kileleni hawakai.
Mimi kila mechi yangu ya mbele nahitaji alama 3.
Wewe point goli lako moja la penalty la nini utajua?
Haijalishi, haijalishi, haijalishi. Kila anayekutana naye namvisha sanda, pointi 3 na acha natembea.
Alafu wanateseka dakika za jioni.
Acha ateseke, hapo ndo tunapowaumiza hapo sasa. Wanakasirika, wanavimba.
Wanafikiri ngoma draw, wanafikiri ngoma draw.
Yaani Wanavimba, tunacheza na mtu mwingine, tunamfunga mwingine, wanakasirika wao na ile gusa achia nafasi ya pili.
Hatukasiriki, hatukasiriki bure baba.
Wanagusa wao wanabaki pale pale nafasi ya pili. Wanagusa wanabaki pale pale nafasi ya pili.
Mwambie aseme ukweli, mwambie aseme ukweli,
Sasa tuwasaidiaje?
Anaumia hapa.
mwambie aseme ukweli. Sio kwamba sisi tunasema hatusema watu tunaumia, ila tunasema ukweli kwamba soka inatakiwa lichezwe lionekane.
Tuwasaidiaje waseme wao wenyewe?
Ukishinda basi shinda, shinda kwa halali, sawa, ionekane kwamba huna makando makando.
Tunacheza gizani alionekane. Tunacheza gizani.
Kwamba wanashinda.
Ushindi wao lazima goli iwe na makando makando, sawa. Tumeona hapa mechi ya JKT makando makando kibao. Jana tumeshuhudia makando makando kibao. Haya, niambie aseme mwenyewe leo kuna kando kando lipi?
Kando kando lipi?
Hizo
Dhidi ya Singida Big Star. Wamesema pale ndo wameisha, mechi yetu kesho tunashinda, wanaenda kufa hao.
Wanaenda kufa.
Wale hatari walipocheza nao kule Zenji, wakajua na sisi kule tunaenda kuteseka nao.
Kisha maji
Na sisi tukasema tuwafunge haraka haraka pale pale
Eti nyeka mdomo.
nafasi ya pili wapambane nayo.
Eti nyeka mdomo.
Waguse waachie nafasi ya pili wapambane nayo.
bana, tutakutana. Niite Mwalimu Kashasha, nitakuwepo hapa uwanjani.
Mwalimu Kasha huyu.
Mwalimu Kashasha, mimi ni fans mkubwa sana RIP Mwalimu Kashasha.
Shukrani.
Ukinikuta naongea basi niite hivyo hivyo Mwalimu Kashasha. Na bahati leo sijavaa jezi ya Mwalimu Kashasha.
Hapo la magoli watu ali maarufu hawa mashabiki wa Simba wamekuja kumshuhudia mtani wao leo akiondoka na alama tatu hapa. Kwanza umeona pila la mtani wako?
Gusa achia baki nafasi ya pili. Mmeliona fanya vizuri. Kwa sababu kikubwa alama tatu, mchezo wote siku zote ushindi unapata hata magoli mangapi, lakini alama tatu ndo matokeo muhimu.
Kwa hata kama nyinyi jamani, hata kama nyinyi mmeondoka na goli moja, alama tatu ndio muhimu. Sio shida zenu hizo.
Umenizungumzia mechi yao mtani leo. Wamepata alama tatu, wamepata magoli mengi. Sisi kwetu hatuhitaji magoli mengi, sisi tunahitaji alama tatu. Kwa sababu hata leo hii wakisema TFF jamani ligi tunaisitisha, nani atakuwa bingwa? Basi.
Wanasema mnashinda kwa penati. Hii ipoje? Hampati pointi tatu zaidi ya set pieces au nani mipira ya penati.
Yani hiyo inahesabika nini? Baada ya kishafungwa ile penalti inahesabika nini?
Wanasema mnabebwa.
Ni goli.
Tunabebwaje sasa?
Ukibebwa vunja miguu.
Ukibebwa bebeka.
Mtani anashinda bao 4 bao 5, nyinyi mnashinda 1-1.
Ukishabebwa unatakiwa ubebeke.
Plani yake ya kushinda kiukubwa alama tatu tunahitaji.
Alafu ngoja nikwambie.
Plani yenu ni penati.
Kwa penalti goli sio goli. Sikiliza.
Goli.
Goli. Basi maisha uliza
Ngoja nikwambie brother, sikiliza nikwambieni. Unajua nyinyi waandishi kuna muda mwingine lazima mnauliza maswali kwa mashabiki ili wapate kuwapa majibu mazuri. Unaposema kwamba sisi tunashinda magoli ya penalti, tunashinda sijui magoli ya kutiana pressure. Hebu ongeleeni ile Simba jamani. Acheni kwenye ukweli, mnatakiwa muongee. Simba toka imekuja kwenye muunganiko hata miezi 6 haina. Yaani sisi mpaka dakika hii mashabiki wa Simba tunatakiwa tusimame kifua mbele, tushangilie kwa usajili ambao ulioletwa, tushangilie kwa kocha ambaye alioletwa, kwa sababu timu yetu sisi mpaka dakika hii hata miezi 6 haijafika, lakini haijafanya vibaya mpaka dakika hii. Sasa matokeo ya kupata goli moja moja si alama tatu, lakini tumepata. Kweli bado unaweza ukailaumu timu, unaweza ukaulaumu uongozi, au unaweza ukaulaumu kocha. Huwezi kulaumu. Kwa sisi Simba hakuna mtu ambaye atakutoa kwenye reli kwa sasa hivi. Sisi kila tutakutana naye mbele, iwe tumepata penalti, iwe tumefunga goli la kichwa, lakini sisi tunahesabu alama tatu sisi ambao tunazihitaji kwenye ligi kuu. Kwa sababu kwanza tushasema kwamba msimu huu sisi hatuna tunachoshindania. Msimu huu tunajenga timu yetu, lakini katika kuijenga timu yetu mpaka dakika hii bado timu yetu inafanya vizuri, haijaribu.
Hiyo msimu mambo ya ubingwa mmeyasahau.
Yaani ubingwa kama utakuja kwa kujipendekeza wenyewe kwa shobo zake, lakini sisi timu yetu tunaijenga na tunakubali benchi la ufundi kutokana na kwa muda ambao timu amekabidhiwa kocha Fadlu, mpaka dakika hii bado timu inafanya vizuri.
Kwa hiyo mashabiki wa Simba bingwa ni nani?
Sasa hivi ngoja, sasa hivi TFF wakisema ligi kuu imekwisha, nani bingwa?
Nyie malengo yenu
Na sasa hivi TFF wakisema ligi imeisha Sasa hivi yani
kabisa, ligi imeisha.
Simba.
mwisho sasa tena unataka nini?
Kujenga timu. Malengo yenu ni kujenga timu.
Msimu huu malengo yetu ni kuijenga timu, lakini ukiangalia sio ubingwa. Malengo yetu ni kuijenga timu, lakini ukiangalia katika timu, katika kuijenga mpaka dakika hii haijaharibu, hakuna kilichoharibika, timu inafanya vizuri. Yaani kwamba tunapata goli la penati, tunapata alama, kikubwa ni alama tatu.
Timu haijaharibika, timu iko vizuri unajua. Yaani mashabiki wa Simba wanachohitajika sasa hivi ni kutembea kifua mbele kwa sababu ya usajili ambao ulifanyika na kocha ambaye aliyekuja. Ni kwamba timu inafanya vizuri.
Wanasema kwamba Ateba pamoja na Mukwala ni sawasawa na Prince Dube mmoja.
Wanawake waongee kwa sasa hivi kutokana na matokeo ambayo wanayapata. Na hiyo ni kauli za mashabiki. Sisi tunaangalia wachezaji wetu wana perform vipi. Timu ambayo tunakutana nao sisi kila mechi kwetu ni finali. Unaona mechi yetu inakuwa ina ugumu mwingi sana mpaka unaona mwisho wa siku watu wanaforce inatokea magoli kama hayo ya penalti. Lakini mimi sidhani kama eti Ateba sijui ukamfananisha na hao nini na Dube.